What's up East Africa, what's up Tanzania? Jina langu ni Romy Jons nikitokea mjengoni Global TV Online nikikuletea stories za town hapa hapa kiganjani kwako, iwe kiganjani iwe nyumbani, umekaa kwenye TV, una stream online ama uko kwenye YouTube kwenye simu yako, lakini nikikuletea habari hapo hapo ulipo, maana unaambia siku hizi mambo yote yamehamia digitali na sio analog tena kama zamani. Tukisubiria muda kwa muda tukae kwenye TV, lakini hapo hapo kwenye simu yako unaweza kupata habari, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Global TV Online. Bwana, kama unavyojua jana ilikuwa ni mechi kubwa sana ya Simba na Yanga ambayo ilifanyika Zanzibar kwa Wapemba kule bwana, unajua na ilikuwa ni mechi ambayo ilichezwa vizuri sana, kila mtu alionyesha ujuzi wake wa kutosha sana kwenye kumtambia mwenzie nani anaweza kuwa bingwa zaidi wa soka siku ya jana. Na watu ambao walikuwa wameperform siku ya jana ilikuwa ni Nandy pamoja na Bill Nas, ni wasanii ambao waliweza kuperform siku ya jana, lakini tuliona Mwana FA pia aliweza kufika Zanzibar, Ommy Dimpoz aliweza kufika Zanzibar pia, Madee pia ni msanii ambaye aliweza kufika Zanzibar, lakini performance ilifanywa na Harmonize pamoja na Nandy na walifanya performance nzuri sana. Kama unavyojua bwana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Global TV Online, Harmonize na Diamond wamekuwa ni watu ambao wanatupiana sana vijembe kwenye nyimbo zao. Miongoni mwa hivyo vijembe tuliviona ni kwenye nyimbo ya Wapo ya Harmonize pamoja na nyimbo ya Diamond, I mean Lavalava aliyomshirikisha Diamond. Tuliona Diamond pia aliweza kumtupia kijembe Harmonize, bwana mjomba Nchumali kachinja ng'ombe ili anishushe. Unaona ni vijembe ambavyo wanatupiana kila siku Harmonize na Diamond. Lakini tumeona na kwenye Wapo Harmonize ameweza kumtupia dongo Diamond bwana, akamwambia kuhusiana na swala la wazazi kwamba sio mzazi mmoja anacheka mmoja anahuzunika. Hiyo kitu tumeweza kuidhihirisha jana baada ya Harmonize kumtupia dongo la moja kwa moja Diamond akiwa anafanya performance na kutaja majina ya wazazi, sio mama Dangote anacheka, baba Dangote analia. Na hiyo kitu imekuwa ikitrend sana mitandaoni kama unavyoweza ukiweza kusikiliza hapo jinsi Harmonize aliweza kuipresent hiyo kitu Zanzibar.
Baba na mama ndio nguzo ya dunia, watunze. Sio mzee Dangote analia, mama Dangote anacheka cheka. Kuna watu na viatu.
Kama ulivyoweza kusikiliza bwana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Global TV Online, jinsi Harmonize alivyoweza kuipresent hiyo mbele ya mamia ya watu ambao walikuwa uwanjani siku ya jana. Watu wameweka comment nyingi sana kwamba bwana Harmonize anafeli, kwa nini aingilie vitu ambavyo havimuhusu, mara Harmonize hivi na hivi. Comment zimekuwa ni nyingi sana zikimuhusisha Harmonize, kwa nini afanye vile, kwa nini aendelee kutupiana madongo, kwa nini bwana madongo aendelee kwenye mziki, kwa nini kila mtu asifanye mziki wake kitu kikawa kizuri. Na hiki kitu sio kwa Harmonize tu pamoja na Diamond, ila kuna wasanii wengi sana ambao wanarushiana madongo ndani na nje ya nchi, na tunaona vijembe vya wasanii vimekuwa ni vingi sana. Kama sasa hivi tunaona hii issue ya Wema na Lulu, comment zinaendelea kuwa ni nyingi. Lulu anazidi ameachia comment ambayo pia haikuwa nzuri kwa watu wengine, wakawa wanaiongelea tofauti, kwa nini Lulu afanye hivi. Kwa hiyo hii issue ya vijembe kwa wasanii imekuwa ni kitu cha kawaida sana na washawazoesha Watanzania pamoja na watu wengine kwamba bwana, ukitaka kufanya hivi lazima upige hatua hii, ukitaka kupiga hatua hii lazima upige hatua hii, lazima ufanye hiki, lazima umdisi huyu. Unajua ni vitu ambavyo washajijengea watu kwamba ukifanya hivi uta move on, ukifanya hivi utapiga mziki wako utaenda sana, ukifanya hivi uta trend. Lakini ni vitu ambavyo kwa binafsi mimi naona ni vitu vya uongo kwamba kazi yako ikiwa nzuri lazima tu watu wataku appreciate na watakufanya uende forward, na sio kupigana vidongo na mwenzio, sio kuwekeana vijembe vya maneno na hapa na hapa na mwenzio. Lakini ukiweza kufanya kazi nzuri na mziki mzuri unaweza kusogea mbele zaidi bwana. Hii ilikuwa ni Global TV Online, jina langu ni Romy Jons ambaye nakuletea habari za za entertainment kila baada ya leo, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Global TV Online. Pia usisahau kutufollow kwenye Instagram kama Global Publishers pamoja na Global TV Online. Unaweza kunifollow mimi pia kwenye account yangu kama Romy Jons, Romy Jons, ROMYJOAS, ili uweze kunijua zaidi na kuweza kuniuliza maswali pale ya vitu ambavyo unatamani kuvisikia na hujaweza kuvisikia sehemu yoyote ile. Kaa na sisi, usisahau kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata update zetu kuanzia sasa na siku nyingine. Hala, stay with us.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako?
Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.